Mzee ni shehe, swala tano kabisa. Ile anarudi nyumbani, anashangaa binti yake ameingiza mwanaume ndani. Baba alipata na mshtuko kweli na hakuamini anachokiona. Binti akashtuka na akaanza kujingatangata. Hivi ni kweli umeweza kufanya hivi? Hivi huyu ni nani? Binti akaanza, unajua, huyu mimi ni rafiki yangu, sijui alikuja kunisaidia mara tunajuana, amekuja kunisaidia kazi. Mzee akauliza, hebu ngoja kwanza. Ina maana mmelala hapa usiku kucha, si ndio? Binti anasema, unajua baba, amenisaidia tu kazi, hatujalala, hatujafanya nini. Mzee akaona toba, yani ili toto limeshaliwa. Mzee alikuwa anajua binti yake ana swali swala tano, kumbe linaweza likafanya ufuska mpaka likaleta hadi wanaume ndani. Hii kiukweli baba hakupenda kabisa. Akawa amewatimua watoke hapa ndani kwa sababu anachokifanya mzee ni kama kimemkata kabisa maini. Mwamba leo akawa amepona kutoka kwenye huo msala, maana alijua kitakachotokea hapa labda kitakuwa kibaya. Muda huu mama amekuja mpaka chumbani kuzungumza na binti yake, kwa sababu kwa namna huyu binti alivyolelewa katika maadili ya dini, kiukweli isingelikuwa rahisi kabisa kuleta mwanaume mpaka ndani. Mama alimbana kweli binti yake amepata wapi ujasiri na ni kwa nini imekuwa hivyo. Lakini binti alisisitiza kuwa hakuna chochote kibaya nilichokuwa nikifanya na yule kaka, zaidi alikuja tu kunisaidia kazi, masuala ya kazini alikuwa ananishinda, alikuja kunipa tu kampani wazazi wangu, hakuna chochote kibaya. Mama akaanza kumuuliza, ina maana haukuliwa wewe, una bikra kweli? Binti anasema mimi bikra yangu ninayo mama, kwa nini unaenda mbali kiasi hicho? Mama akamwambia, mimi babako alinioa nikiwa bikra. Unajua kama ukiolewa hauna hiyo bikra kwetu itakuwa ni fedhea. Sisi ujue kabisa ni viongozi wakubwa wa dini na kiukweli tumeishika sana dini na mtoto wetu tumekufundisha sana kuhusiana na swala zima la dini. Binti akawahakikishia hakuna chochote kibaya kilichotokea. Sasa leo tena Mwamba akamsindikiza huyu bidada mpaka nyumbani kwao hapa. Alipofika baba kumbe alikuwa anamtizama kwa juu, akampigia simu binti yake akamwambia hebu ingia naye ndani, kwa nini anaishia nje? Leo ikabidi Mwamba tena ingie ndani kwenda kuonana na mzee, maana unamletaleta binti yangu mwisho wa siku uje umtie mimba mambo yawe mengi. Sasa wamekalishwa hapa sitting room. Mzee akaanza kumuuliza kijana, na kuonaona hapa kwangu unakuja mara kwa mara, maana si mara kwanza kuonana na wewe. Una mpango gani na binti yangu? Wewe ni mtu mzima, kwa nini usimuoe tu? Mwamba akasema, mzee wangu kiukweli nilikuwa nalisubiri hiyo kauli izungumzwe. Kiukweli hata mimi niko tayari kabisa kutaka kumuoa huyu binti, na nilikuwa tu najaribu tu kumchunguza kwa sababu sina muda mrefu toka nimfahamu. Kwa hiyo tulikuwa kwenye kipindi tu cha kufahamiana. Japo malengo yangu mimi ilikuwa ni kumuoa huyu binti nimfanye awe mke wangu kwa sababu ana kila sababu za kuwa mwanamke wangu. Binti macho alimtoka kweli, hawajawahi kuzungumza kabisa na Mwamba kuhusiana na stori hiyo. Na waliwahi kupiga stori, Mwamba akamwambia ametoka kwenye familia ambayo babake ameoa wanawake wengi sana. Sasa huyu binti atamani kabisa kuolewa mke mwenza. Anataka akiolewa awe peke yake, yani akae na Mwamba kama mama yake mzazi, asije kuongeza kabisa mke hata kama dini inaruhusu. Sasa hawakuwahi kuzungumza kuhusiana na swala la ndoa, na Mwamba amelilopoka hapa na yuko tayari anataka kumuoa kabisa huyu binti. Binti alivyoona mambo yanakuwa mengi, akamtoa Mwamba kwenye hiki kikao kwanza, aweke kikao chao pembeni kwanza wazungumze, mbona anaongea vitu ambavyo hawajawahi kujadiliana hata siku moja. Walipofika huku, binti akaanza kumuuliza Mwamba, mbona unaongea vitu ambavyo mimi na wewe hatuna makubaliano? Lini tuliwahi kukubaliana kuhusiana na kuoana? Jamaa anasema mbona nishakwambia ila wewe unachukulia masiala. Mimi ni kweli nataka kukuoa. Binti akasema lakini mimi nilishakwambia kuwa kuolewa na wewe itakuwa ni ngumu kwa sababu unaweza ukafuata kama familia yako inavyofanya na wanawake wengi, na mimi sitaki kabisa, nataka kuolewa na mwanaume wangu na niwe mimi peke yangu, asije akaongeza kabisa mwanamke. Jamaa akamwambia usijali kama hofu yako ndo hiyo, nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Binti akamwambia sasa vipi umekurupuka kumwambia mzee? Je, akianza kuniuliza kuhusiana na habari ya ndoa ni lini, mimi nitamjibu nini na hatuna mipango yoyote? Jamaa akamwambia usijali, kila kitu kiko sawa, kwani unachoogopa ni kitu gani? Hii siku ya leo ikawa imepita. Na leo tena Mwamba akaja kukutana na huyu bidada. Sasa hapa wanazungumza kuhusiana na ndoa, na bidada akawa na huzuni kweli, na anamwambia Mwamba kuwa yuko tayari kuolewa naye, lakini kiukweli amwahidi kuwa hatakuja kuoa mke wa pili kama ilivyokuwa kwa babake mwenye wanawake wengi. Yeye hataki kabisa kuishi au maisha ya wake wenza. Mwamba akamwambia usijali na kuahidi na sitavunja ahadi yangu, nitakuwa wewe peke yako, japo dini inaruhusu, lakini utakuwa peke yako. Na kweli haikuchukua muda bwana, watu ndoa ikapita, wakaanza kuishi pamoja, yani ni mke na mume, na hapa wanakuja kununua vitu vyao. Mwamba alikuwa anampenda sana mkewe, na mwanamke alikuwa na akili pia, alikuwa ni mwanamke ambaye anampenda sana mumewe, ni familia ambayo ilikuwa na upendo sana. Sasa baada ya Mwamba kuoa tu, baada ya miezi miwili, mara familia yake ikamuita. Leo yupo kwenye kikao na baba yake. Baba anamwambia ehe, unawaza nini kuhusiana na kuoa mke wa pili? Mwamba anasema baba, mimi sitaoa mke wa pili. Kwa nini unaniambia kuhusiana na kuoa mke wa pili?
Wa kazi gani wakati mke wangu ananitosheleza? Baba akamwambia acha kuwa mpumbavu, ina maana umetekwa na mwanamke, umelevya, unasahau mila na tamaduni zetu. Mila na desturi zetu ni lazima kijana wangu oe wanawake zaidi ya mmoja. Kwa hivyo ndivyo unavyotakiwa ufanye kwa ajili ya mila na desturi zetu. Mwamba akasema hizo mila mzee, kama ulizifanya inatosha kwenye familia yetu. Mimi ninataka tu nibaki na mke wangu yule yule. Mara mama akaingiza mdomo, unasemaje hivi? Unasahau kama Alia anakusubiri wewe uje umuoe, na wazazi tushakubaliana kuwa yule ndo mke wako ambao utatakiwa umuoe. Mwamba akasema mimi sipo tayari kumuoa huyo binti, hata kama wazazi mlikubaliana ilikuwa ni zamani. Sasa hivi mimi nishaoa mama na mke mwingine. Mwamba akataka kumnyoshea mama mdomo, baba akamwambia we unamjibuje hivyo mke wangu? Hebu jiheshimu. Mwamba ikabidi atubu, na baba akamwambia sitoendelea na maongezi. Unanijua vizuri babako ni mtu aina gani. Naomba ufanye nilichokuambia ukifanye. Yani inatakiwa muoe binti ambaye tayari ameshaandaliwa na hii familia, na binti ameshakubali kuolewa mke wa pili. Kwa hiyo Mwamba aondoke na hilo kichwani, ni lazima aoe mke wa pili. Mwamba amerudi nyumbani kichwa kiko sawa kabisa. Yani amevurugwa kinoma, lakini namna gani atamwambia mkewe inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo anakuwa anamkwepa kwepa mwanamke amwambie ukweli nini kinachoendelea, maana anaamini kabisa nitakuwa nimezingua big time, maana nilimwahidi kuwa sitokuja kabisa kuoa mwanamke mwingine. Sasa leo mambo yamekuwa ni mengi, familia imemlazimisha jamaa mpaka aje akutane na huyu binti. Mwamba akaja kukutana na huyu binti. Binti alikuwa Dubai bwana, hakuwa hapa Nigeria. Kwa kuna muda mrefu sana Mwamba alikuwa hajaonana na huyu binti. Alivyoonana na bidada, baba bidada amewaka. Ni mzuri kinoma noma, maana ni muda mrefu mchizi hajaonana naye. Macho akamtoka kweli, akamwambia wewe hebu kaa hapa. Wakaanza kupiga stori kinoma, na binti akamwambia Mwamba, najua kama umeshaoa na tayari familia yangu imeshaniambia, lakini mimi nimesharidhia kwa ajili tu ya kutimiza ile ahadi yetu. Mimi niko tayari kuolewa mke wa pili. Haya, niambie masuala ya ndoa tunaanza lini? Mwamba akamwambia kiukweli hiyo kwangu mimi itakuwa ni ngumu. Najua na mke wangu na nampenda na sijui namna gani nitaenda kumwambia story ya kuwa nataka kuoa mwanamke mwingine. Mwamba alivyoondoka pale hajawasiliana na binti na akakata kabisa mawasiliano naye, yani akamblock binti akawa hampati. Leo kumekucha hapa asubuhi, mlango unagongwa, ile Mwamba kwenda kufungua, mama yake mzazi kambeba Aria kamleta hapa nyumbani kwake Mwamba. Mwamba anashangaa, mama vipi? Mbona hujaniambia kama unakuja naye huyu? Sasa vipi kama ungemkuta mke wangu hapa ingekuwaje? Mama akamwambia we umechanganyikiwa. Ina maana wewe mwanamke ndo amekulevya kiasi hicho, umeniamkia kweli? Yaani unaniona mama yako unaanza kunipa tuhuma hata hujanisalimia. Ni adabu ya wapi? Mwamba ikabidi atubu, na mama akamwambia sasa sikiliza nikwambie, nimemleta huyu kwa sababu hakupati, si kwenye simu wala hajui unapoishi. Kwa hiyo mimi naondoka, niwaache muendelee na mazungumzo yenu. Mama akawa amejichenga akamwacha huyu demu hapa na huyu Mwamba. Mwamba anawaza toba, mimi namfanyaje huyu mwanamke hapa, nifanye nini? Wakaanza tu kupiga stori. Binti anaendelea kusisitiza na kumbembeleza Mwamba kuhusiana na hiyo ndoa, na anamwahidi kabisa atakuwa mwanamke mwema na hatakuja kuleta figisu wala kuleta changamoto kwenye hii familia, kwa sababu anatambua uwepo wa mwanamke mwingine ambaye ametangulia, lakini pia ni binti ambaye anaswali sana. Kwa hiyo anatambua uwepo wa mwanaume kuoa mwanamke mwingine kwa sababu pia ni dini, pia ni thawabu kwa upande wa huyu mwanaume. Kwa hiyo mwanamke yuko tayari na yuko tayari aambiwe huyo mke mwenzie kuwa anakuja na hana matatizo yoyote, atamheshimu kama dada yake. Mwamba akaona hii ni ngumu, hujui tu upande wa pili huko mimi namna gani ninavyoishi na huyo mtu. Mwamba alipata time sana, wakakaa na huyu binti wakaongea vitu vingi sana. Sasa mkeo amesafiri kikazi kama wiki mbili hivi. Mwamba akaona azitumie hizo wiki mbili kupata muda na huyu bidada. Na mida hii anarudi kutoka kazini, anamkuta bidada amesimama mlangoni. Vipi, mbona hujaniambia kama unakuja? Binti anasema mama yako ameniambia nije kukupikia kitu chakula kwa sababu mkeo hayupo na wewe si mtu wa kula kabisa huko magengeni. Binti akazama mpaka jikoni akapika chakula, baadaye akajichenga. Sasa muda huu Mwamba akiwa anakula hiki chakula, akampigia binti simu na kumwambia nimekula chakula chako ni kizuri sana. Yaani hakika mpaka nimejisikia nikupigia simu. Unaonaje kama jioni utakuja nyumbani kwangu? Binti akamwambia usijali, hilo limeisha. Sasa imefika mida hii jioni, Mwamba anatoka kwenye mitikasi yake akampitia binti na akawa anakuja naye hapa nyumbani. Sasa wamefika hapa mlangoni, wakati bidada anataka kuingia ndani akamwambia Mwamba, nimesahau kitu kwenye gari, ngoja nichukue pochi yangu kwenye gari. Wakati dada anashuka kwenye gari kwenda kuchukua pochi, Mwamba si aufungue mlango aingie ndani bwana, kumbe mkewe karudi na Mwamba alikuwa hana habari. Kumuona mkewe, Mwamba akaufunga mlango na akarudi nje haraka haraka. Akamchukua binti na akamsogeza huko akamwambia nisamee sana, naomba tu uangalie namna gani unachukua usafiri unasepa, kwa sababu nimemkuta mke wangu amerudi hapa nyumbani. Hii ni noma kinoma noma na sikujua kama anarudi. Binti anamwambia suri, sema anarudi Jumamosi. Sasa huku ndani mwanamke anasikia maongezi huko nje, lakini anashindwa kujua watu wanaongea kitu gani. Mwamba mara akarudi ndani haraka haraka akamkumbatia mke wake akafunga mlango. Mwanamke haelewi mbona anavutwa vutwa, Kuna nini? Mwamba anamwambia nimeshtuka kweli, sikujua kama utakuwa hapa mpaka nikahisi kama ni mzimu. Hivi ni wewe? Mwanamke anasema ni mimi mume wangu, kwani una nini? Na ulikuwa unaongea na nani huko nje? Jamaa anasema hakuna mtu, unajua usijali, achana na hivyo vya huko nje. Kuna mtu tu alikuwa ananiulizia, itakuwa alikuwa amepotea, alikuwa haji hapa. Ikawa limeisha hilo, yani mwamba akamzugazuga mwanamke na likaisha. Muda huu mwamba akaja kuongea na ndugu yake, anamwambia kuhusiana na situation ambayo mpaka sasa hivi anaipitia, hajui afanye kitu gani. Mwamba akamwambia nisikilize nikwambie ndugu yangu, unajua katika wanaume waliobarikiwa ni wewe, yani una mke mwema alafu tena kuna mwingine mwema tena anakuja. Ni baraka iliyoje ndugu yangu kupata wanawake wazuri ambao wote ni wacha Mungu na ni watu wema. Ndugu yangu, ingelikuwa mimi ni wewe, chapu ningefunga ndoa. Sasa mwanamke huko akiwa ofisini kwake, mara shoga yake mmoja anamfuata na anamwambia hebu ngoja kwanza, kwani umemruhusu mumeo kuoa mwanamke wa pili? Mwanamke anasema we, hebu ngoja kwanza, mume wangu kuoa mke wa pili unamaanisha nini? Huyu bidada akamwambia mbona mumeo anafanya maandalizi ya harusi na nimewaona wakiwa wananunua vitu kwa ajili ya harusi, nguo pamoja na vitu vingine. Mumeo anaoa mke wa pili, hebu fanya uchunguzi utagundua. Binti akaona wewe usinitanie. Sasa alivyorudi nyumbani, wakati anafanya usafi, akawa ameokota kacha ya mwanamke zile za kuvaa mkononi, akachanganya na maneno ya shoga yake, akajua hapa kuna jambo litakuwa linaendelea na fichwa sijaambiwa. Muda huu mwamba kala kanzu yake vizuri na kibaragashia vizuri kabisa, anataka kutoka. Mkewe akamfuata akamuuliza, mume wangu umependeza sana, unaenda wapi? Mwamba akamwambia unajua kuna ndoa anaenda kuihuzulia ya mshikaji wangu. Mwanamke akamwambia vipi kama tuende wote? Mwamba akamtoka akamwambia hapana, usijali, issue yenyewe ni ndogo tu, ngoja niende nikamalizane nayo. Mwanamke akaona hapa kuna jambo linaenda kuhappen. Haya masuala ya ndoa ndo vile nilivyoambiwa. Mwanaume alivyoondoka, mwanamke akang'ata nyuma. Ameng'ata nyuma mpaka mwanaume alivyoingia kwenye huu mjengo, mwanamke naye akaenda kuchungulia. Sasa wakati anachungulia akagundua kuna heka heka za ndoa zinaendelea ndani na mume wake ndo ameingia hapo ndani. Mara kuna mlinzi anapita hapa, bidada akamdaka na kumuuliza nini kinachoendelea. Naye mlinzi akalimwaga akamwambia bwana we, hali anaolewa. Anaolewa na nani? Kutajwa mwamba ni mumewe. Binti akaona toba, ina maana kumbe mwamba ameniacha na amenikimbia, amekuja kuoa mwanamke mwingine. Kwa nini amenifanyia hivi? Mbona aliniahidi hatakuja kunifanyia kitu kama hiki? Sasa kwa nini hajaniambia kama anaoa mwanamke mwingine? Mambo yamekuwa mengi, sasa hivi ni usiku, mwamba ameshamaliza kuoa huko, amerudi nyumbani kwake, anamkuta mkewe amekaa sitting room, machozi yanamwagika ya kutosha. Si akasogea amuulize mke wangu, kwani kuna nini? Mwanamke akamwambia wanaume ni waongo sana. Wanaume unaweza ukawa unaonekana ni msafi, lakini ndani ya moyo wako umejaa uchafu. Hata kama ni dini na kuruhusu uoe, kwa nini usingenishirikisha mimi mkeo? Maana hata dini inataka wewe unishirikishe mimi kuwa unataka kuoa na mimi nitoe idhini yangu. Kwa nini wewe haujafanya hivyo? Mwamba anasema unajua mke wangu nisamee. Mwanamke akamwambia tulia, usitaki kuniambia hicho unachoniambia. Nimekuja mpaka pale ulipokuwa unafunga ndoa. Sasa hivi unataka kuongea nini? Unataka kumuoa Arya, si ndio? Mwamba akaona mambo yamekuwa mengi. Ikabidi mwamba afunguke amwambie mkewe kuwa mimi kiukweli sijamuoa. Maswala yalikuwa hivi huko kwenye ndoa. Mwamba kumbe wakati ndoa ikiwa inaendelea, baba alichomoka nje na akataka kukimbia. Bibi harusi akatoka nje kuja kumuuliza mwamba, kwa nini unanifanyia vitu kama hivi? Huu ndo wakati tunafunga ndoa tena unataka kukimbia, unaenda wapi? Jamaa akamwambia bibi harusi, kiukweli sitoweza. Nimejaribu kufikiria namna gani naweza nikampiga ili tukio mke wangu, lakini imeshindikana. Naomba unisamee, kiukweli nilichokifanya hakiko sawa, lakini mimi nasepa. Kwa mwamba alimkimbia bibi harusi ya kuifunga hii ndoa. Mwamba akawa ameondoka na akabaki mama yake hapa na kibembeleza hiki kibinti. Maana binti alimwambia mwamba, kiukweli mimi niko tayari, ninachokitaka tu ni ndoa, sina jambo lolote nalolitaka, naomba unistiri unioe. Lakini mchizi moyo wake ukawa umekataa kabisa, kwa sababu alimwahidi mkewe hatakuja kumfanyia kitu kama hiki. So akawa amemkimbia huyu binti, na binti aliumia sana na akamlilia sana Mwenyezi Mungu amsaidie, maana aliamini mwamba ndo mumewe wa maisha yake, lakini mambo yamekuwa tofauti. Na ni kwa wema tu, wala binti hakuwa na tamaa ya kitu chochote, ila mwanetu moyo umegoma. Mama mkwe akaja kumbembeleza binti. Baada ya hiyo story, binti akasema hakuna, sikubali kitu chochote, ulichokifanya ni kibaya sana, kwa nini hukunishirikisha? Binti kafunga mabegi kaondoka nyumbani kwao, kama vipi weka muoe tu wewe mwanamke uendelee naye, mimi nifanye maisha yangu mengine. Amefika nyumbani akapokelewa vizuri na wazee. Sasa hao wazee wana swali ni swala tano, kwa hiyo lazima tu litamkuta binti. Binti amedondoka chumbani, baba akamfuata na akaenda kumwambia, mwanangu, ni kweli najua maumivu unayopitia ni makubwa kiasi gani, lakini sisi ni Waislamu na pia tuna swali hii, kuoa mke wa pili ujue suna pia. Binti akaanza kushushiwa visa vilivyopita vya mitume na watu wengine ambao kimsingi walifanya mambo haya kwenye dini. Mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma. Binti mwenyewe akaona kumbe ni kama anakosea. Baba alimwambia vitu kibao binti, na pia akataja udhaifu wa mumewe, wapi mwanaume alipokosea, lakini akamtaka binti amsamee mumewe kwa sababu ni Hata yeye alishampiga mama yake matukio ya kutosha na mpaka alishawahi kwenda kuoa mke wa pili. Kwa hiyo si huyu tu, kwa hiyo wanaume wengi wamekuwa na hizo tabia. Binti baada ya kupewa risala na babake huko akaona mambo asiwe mengi na akaja huko sitting room, mwamba alikuwa amefika hapa na wakaja kuyazungumza akaisha na akawa amemsamehe. Na muda huu binti akamwambia mwamba, mimi nina mimba yako. Mwamba alifurahi kinoma noma, na mwisho wa siku hii ndio ikawa mwisho wa hili dude letu. Mwamba kwenda kuoa mke wa pili, lakini ingelikuwa ni mimi kiukweli jamani, ningeenda tu nikamstili yule binti, maana kwa mujibu wa dini sio mbaya. Hata wangekuwa wawili bado kulikuwa kuna nafasi ya wengine wawili tena. Baki na mimi, naitwa Joe Babel na hii hapa ni Movie Bank. Bye bye.